Ndio.
Sawa, turudi kwenye nyimbo zako. Mpaka saizi umeachia video ngapi?
Namshukuru Mungu nimeweza kuachia video mbili.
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 Na nyingine hujafanikiwa kushoot.
Sawa. Hizi zingine bado sijafanikiwa kushuti.
Una mpango wa kuachia hivi karibuni au unataka kwanza uendelee kuachia kwanza audio?
Nina mpango wa kuendelea kuachia na ndio maana mwaka huu 2024 Mungu amenipa neema ama kibali cha kuweza kuandaa tamasha kubwa sana.
Ndio.
Ehe.
Kumbe kwa hiyo kumbe tupo hapa, tupo njiani kuelekea kwenye tamasha.
Ehe, napozungumza ni mwezi wa sita huu huu tarehe 16 nitakuwa na tamasha kubwa sana pale Ubungo Makuburi. Aha, nitaweka wakfu huduma yangu ya uimbaji na kuzindua pia albamu ya inayoitwa Haleluya, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza nilioenda kuingia studio mara ya kwanza kurekodi unaitwa Haleluya. Kwa ule wimbo ndio umebeba jina la albamu Haleluya. Kwa hiyo tarehe 16 nitakuwa na uzinduzi mkubwa sana pale Ubungo Makuburi kwa mtumishi wa Mungu Praygod Manyanga. Ndiyo.
Turudi kwenye wimbo wako wa kwanza Haleluya. Wimbo wa kwanza Haleluya, kitu gani hasa ulikusudia kwenye ule wimbo?
Haleluya ina maana ya kumsifu Mungu ama kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo umepita, mazuri, mabaya, lakini yote kwa yote baada ya kufika kwenye sehemu ambayo unaona kabisa nimevuka sasa, niko kwenye ushindi, na ndio maana ya haleluya.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akanipa niandike ule wimbo wa haleluya kwa sababu ya kumshukuru, kwa sababu ya sifa Mungu aliyonitendea ni mengi. Ndio.
Kumekuwa kuna kawaida ya watu tuseme waimbaji mara nyingi wakiwa wanaandika nyimbo kutokana na maisha yao waliyopitia. Je, hili kwako na wewe linatokea kwamba unaandika wimbo kutokana na ulipitia kipindi fulani na kile kipindi unakifikisha kwa jamii kwa njia ya uimbaji?
Inatokea kwa sababu na ndio maana nimesema hata wimbo wangu wa Haleluya nimeimba ni moja ya sehemu za maisha ambayo mimi nimepitia, na pia nyimbo zingine nyingi tu zipo.
Ndio.
Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ushuhuda, yani kwa ajili ya ushuhuda.
Ndio.
Unajua ushuhuda unamfanya mtu mwingine naye aone kwamba kumbe ninapopitia hapa nitavuka, kwa sababu huyu mwenzangu mbona alivuka na mimi nitavuka.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia kuimba hizo nyimbo au kuandika hivyo kwa ajili ya ushuhuda na kuendelea kuwasaidia watu wengine ambao wanataka kuvunjika moyo na kukata tamaa, wajue kwamba kumbe kuna tumaini baada ya hapa ninapopitia, kuna safari bado inaendelea.